Ya wajasiriamali wanakumbana na tatizo kubwa au changamoto kubwa ya kupata wateja wa biashara zao. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwenye biashara yako, biashara haiwezi kuwa endelevu. Sasa tatizo la kupata wateja wa kutosha wa biashara husababishwa na nini? Tatizo linasababishwa na utumiaji wa njia za kizamani kutafuta wateja. Video hii inaeleza njia za kisasa za kutafuta wateja kupitia njia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni internet. Sasa hebu kwanza tuangalie njia tano ambazo zimekuwa zinatumiwa za kutafuta wateja. Njia zilizopitwa na wakati za kutafuta wateja.
Kuna njia tano za kutafuta wateja kama zifuatazo. Kwanza ni kutafuta wateja kupitia matangazo ya redio na television. Pili, kutafuta wateja kupitia mabango. Tatu, kutafuta wateja kupitia simu. Nne, kutafuta wateja kwa kupitia majumbani na maofisini. Na tano, kutafuta wateja kupitia mitandao ya internet.
Njia za kisasa za kutafuta wateja.
Baadhi ya wajasiriamali wanatafuta wateja kwa kutumia simu, barua au kuwatembelea wateja majumbani na kwenye ofisi zao. Njia hizi za kizamani zinafanikiwa kupata wateja wachache sana na inaweza kuwa mwanzo wa wasiwasi mkubwa kwenye kampuni au biashara kutokana na idadi ndogo ya wateja wanaopatikana.
Mfumo wa kugeuza wateja watarajiwa.
Siku hizi kinachozungumzwa zaidi katika ufuatiliaji wa wateja ni mahusiano na wateja. Kinachotakiwa kufanya ni kuanzisha mfumo wa kisasa wa kutafuta wateja kwa njia mbili. Kwanza ni upatikanaji wa wateja watarajiwa, alafu mbili ni kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Huu mfumo muda wote hufanikisha kukusanya wateja watarajiwa na kuwashauri kwa njia moja au nyingine na kuwageuza kuwa wateja wa kudumu.
Utaratibu wa kugeuza wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu.
Kawaida kufanya biashara na mtu unayemfahamu, unayempenda au unayemwamini. Sio rahisi kufanya biashara na mtu usiyemjua au huna uhakika naye au humwamini. Kujenga mahusiano na mteja mtarajiwa ndiyo njia sahihi yenye mafanikio ya kumgeuza mteja mtarajiwa kuwa mteja wa kudumu. Jaribu kutafakari jinsi ambavyo umepata wateja wapya hivi karibuni. Ukweli ni kuwa baadhi yao au baadhi ya hao wateja wamekuja kwako kwa sababu kuna mtu aliwashauri waje kwako. Na wateja wengine ni wale ambao wamekuwa unawasiliana nao kwa miezi kadha mpaka hivi sasa. Mahusiano yako na wateja watarajiwa yanafanya kazi kila siku, wiki na pole pole yanafanikiwa. Yanafanikiwa kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Jambo la msingi hapa ni kutengeneza mfumo ambao utaongeza kasi ya kupatikana wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza njia mbalimbali za kutafakari wakati unatafuta wateja wa biashara yako. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.